Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wakazi ameweza kusapoti. Kuna comment hapa ya shabiki mmoja ambaye amekuja hapa baada ya Wakazi bwana kuwa amemchana sana Zuchu na kumwambia Zuchu aache kujikuta na kuvimba sana na kujiona kama ameshamaliza wakati hakuna kitu ambacho kinadumu milele. Anasema aache kujiona mkubwa. Wakazi anasema kama pesa na sisi tulishawahi kuwa nazo. Kwa sasa manake Wakazi hana. Ndio maana anasema kwamba tulishawahi kuwa nazo hapo kitambo. Kama ni pesa tulishawahi kuwa nazo. Unaposema sijui una album, sijui majukumu, sijui shows, na sisi tunazo pia. So wacha kuvimba sana Zuchu, anamuita kichwa maji wewe. Haya bwana. Sasa kuna shabiki hapa bwana amekuja na kusema kwamba sema washauri wa Zuchu wakae naye vizuri, wamshauri. Maana hii miezi miwili amekuwa kama ana depression, ana hasira sana mbaya hii kwa industry. Ana hasira sana mbaya hii kwa industry. So huyu hapa anasema kwamba wale watu ambao wanamshauri Zuchu, kina Diamond, kina Sallam SK, Babu Tale, marafiki, meneja wa Zuchu Kimkyando na watu wengine, basi wakae chini na Zuchu wamshauri, kwa sababu huyu hapa anadai kwamba hii miezi miwili amekuwa ni mtu mwenye hasira sana, anaonekana kama ana depression. Anaonekana kama ana depression. Sasa Wakazi baada ya kuona hii, kuna huyu hapa shabiki kwanza akaja akasema kwamba itakuwa ni mjamzito huyo. Kwamba bwana, hizo hasira ambazo Zuchu uko nazo huenda ni mjamzito, kwa sababu mara nyingi wanakuwaga nazo wajawazito. Haya bwana, Wakazi akaja akasema kwamba pointi kubwa sana hii. Manake ana support huyu ambaye amesema kwamba washauri wa Zuchu inabidi wakae naye vizuri, wamshauri. Maana hii miezi miwili amekuwa kama na depression, ana hasira sana mbaya hii kwa industry. Wakazi anasema pointi kubwa sana hii, kwa sababu kwamba Wakazi ukiwa hivyo hata siri za mkeo unaweza toa nje. Mwanume wanaume abwati hovyo hovyo, ama kama hawezi pombe wache. Kwa sababu kwamba Wakazi unazingua sana ise, mimi ni shamwa ni follow. Okay, anasema kwamba Wakazi anazingua sana ise, mimi ni shamwa ni follow. Kwa sababu kwamba haolewi ndio maana anapandisha bipolar. Eti Zuchu haolewi ndio maana anakuwa anapandisha bipolar. Huyu akaja akasema kwamba anaringa wakati bado anatoka na bosi kimapenzi ndo ale. Eti Zuchu anaringa alafu bado anatoka kimapenzi na bosi ndo ale. Kwa sababu kwamba bro huna tofauti na dem. Kwa sababu kwamba jiulize wewe ni jinsia gani. Kwa sababu kwamba wewe umeolewa au anasema kwamba ukuta unaziniwa tu. Kwa sababu kwamba basi asingefanya kazi za muziki, angekaa ndani tu kwa bosi tu. Akatoka kimapenzi. Yaani aliwaambia bosi haruhusiwi hata kuona kwamba aliambiwa bosi haruhusiwi hata kuoa mfanyakazi wake. Nani? Hisia hazijali bosi, kikubwa heshima. Yakasema pia kwamba nendeni huko, kila msanii analinganishwa na Zuchu wakati kuna wasanii wa kike kibao waliomtangulia. Why kila msanii anafananishwa na Zuchu? Kwa sababu kwamba Wakazi tena huyu dogo anajiona sana kwa sababu anabebwa na ukubwa wa lebo yake, ila hana lolote. Kuna video inasambaa, kuna jamaa muuza screen wa Azam aliongea kuwa anamkubali sana Nandy mbele yake Zuhura. Alionyesha tabia isiyofaa kabisa kwa kumletea makasiriko na akaondoka zake. Alizingua sana huyo dogo, anajikuta sana kisa tu anabebwa na media yao. Na huu mwaka sio bora kwake, ni limbukeni wa umaarufu. Akaja akasema pia kwamba hayuko au yuko period jamani, maana tunakuaga na hasira mwe. Akasema pia kwamba anasema we wa kiume mwisho tutakushona.
Wakazi, wewe ni wa kiume, mwisho tutakushona, naona umekuwa Juma Lokole. Anasema kila mtu unamjua, ujuaji mwingi sana au ushamba, toa hit nijue wewe ni mjuaji, ila sio kudandia maisha ya watu, bwege wewe. Huyu akaja akasema kaka, unajibizana na wanawake mwanetu kwamba unapaisha gozi sana. Huyu akaja akasema pia kwamba alitakiwa akae kimya. Hii huwa mnakosea wakati mwingine, kama ana hoja asikilizwe na ajibiwe. Kwa sababu kwamba watu wasifanye mijadala kwa kuwa akili zenu fupi zinaona anabishana na wanawake. Kwa sababu kwamba ajibishani, anampa darasa, wana hip hop sio machawa, wanapasuka. Kwa sababu kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya kubishana na kubishana kwa hoja. Kwa sababu kwamba shida bro, una tabia za kike. Huyu akaja akasema kabisa, yani huyu si mwanaume ni mwanahamisi tena Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba sio Zuu tu, hata sie wengine hatujui nyimbo zako Wakazi. Sie tunakujua tu kama mtu wa chokochoko tu, kutwa kuchokonoa watu, shame on you. Huyu akaja akasema pia kwamba Watanzania mnapenda sana uchoko sana. Wakati huyo Zuchu anaimba nini sasa? Huyu akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba bongo wengi ni vilaza. Ukijua vitu utachukiwa na kuitwa mjuaji. Anasema kwamba kiukweli yani taifa limejaza vilaza. Akaja akasema kwamba tuna hali mbaya sana na sijui kama tuna matumaini. Akaja akasema kwamba da brother Wakazi, vitu vingine huwa unaviacha tu. Uwe unaviacha tu. Wakazi akamjibu kwa kumwambia kwamba watoto wadogo lazima tuwafunze. Kwa sababu kwamba kuna PR stunts zingine zinaganda kwenye legacy ya mtu for a very long time. Kudandia mada na kuelewa mada ni vitu viwili tofauti. By now umeshajigundua kuwa ni mdandia mada na sio mwelewa mada. Asame kwamba by now ameshajigundua kuwa ni mdandia mada na sio mwelewa mada, amesamehewa.